Star wa muziki kutoka nyumbani Tanzania Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anafanya vizuri na nyimbo yao ya pamoja between yeye pamoja na msanii Jux, ngoma ya Enjoy, na wanafanya vizuri kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hizi wapo kwenye trendi namba 1. Sasa bado Diamond anazidi kutangaza baraha, anatangaza balaa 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 kubwa, balaa la kimuziki hasa kwa mashabiki zake. Utakumbuka mwezi huu Julai, Diamond alitangaza kuwa ataanza rasmi kuachia mawe. Sasa na mawe yameshatoka na yanaendelea kutoka. Ametangaza mwezi Agosti kwamba ana korabo nzito mbili za Kimarekani. Star muziki wa Afrika Diamond Platnumz aka Simba ameahidi kuachia korabo mbili kubwa za Kimarekani katika mwezi huu Agosti, ambao mwezi unaokuja mwaka huu 2023. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye kipengele cha Insta story ameandika, Agosti nina korabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu, trust me, we good. Mungu ni mwema na ngoma za Bongo Flava. Naamini mziki wa Bongo Flava utamaliza mwaka huu kwa heshima. Yaani muziki wa Bongo Flava utamaliza mwaka huu kwa heshima. Kumbuka Diamond Platnumz alishawahi kuweka wazi kuwa tayari ameshakamilisha korabo na wasanii wa Kimarekani. Utakumbuka alishawahi kutuambia kuwa alifanya kazi na Snoop Dogg Dogg, mwanamuziki The Game, Swae Lee, Busta Rhymes na wengine wengi. Je, unadhani atatoa korabo na msanii gani kutoka nchini Marekani? Unaweza kutuachia kwenye comment hapo baada ya taarifa ya Diamond Platnumz kuja na korabo na mwanamuziki kutoka nchini Marekani.